When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak.
Siku ya Jumanne, nilipoingia kwenye siku ya Jumanne nikamaliza mbaraka wa asubuhi, nikabaki tu hapo. Nikamwambia Roho Mtakatifu nipe hilo somo sasa. Sikuingia kwenye Biblia, nikaa tu naomba saa 1 ile asubuhi, saa 2, saa 3 wakati naendelea, Mungu akaanza kuachilia, Roho Mtakatifu akaachilia ujumbe. Sasa sikuchukua nafasi ile ya kuandika kwamba nichukue tu kalamu nianze kuandika haraka haraka. Nikajikuta tu naendelea kuomba, sema okay, ujumbe umeshakuja. Akaanza kunionyesha vitu, akanionyesha vitu, akanionyesha vitu. Nikasema nikitoka hapa naandika. Ikatokea sasa mtu mmoja tu, mtu wa Mungu ambaye alikuwa na majukumu takiwa kuyafanya, akanikuta naomba. Na itakiwa ni jambo la muhimu sana. Ina maana mimi naomba na mimi sasa naye ananihitaji. Na sijaandika. Sasa nikakatisha maombi, nikaenda kumsikiliza vizuri kwa sababu ilikuwa ni jambo la kiroho. Nikamsikiliza. Narudi sasa ule ujumbe sasa. Hey. Roho Mtakatifu sasa sikuandika. Kama sikuandika inakuwaje? Nikaanza tena gharama tena kutafuta. Jumatano naomba, Alhamisi sasa akaanza kuniletea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeshangaa sana baada ya kuingia kwenye ibada ya siku ya leo, imekuwa ni kwamba tayari Mungu amekwisha kuzungumza na amekwisha kuthibitisha kwamba huu ujumbe ulikuwa ni halisi. Maana watu wamekwisha kutangaza vitu mbalimbali vinayeyuka, watu wamekwisha kumwambia Mungu sifa, wamekwisha kumwambia shangwe na vigelegele walivyo navyo. Lakini katika asubuhi ya leo natamani twende nikupeleke kwenye somo ambalo Roho Mtakatifu anakwenda kukuhudumia kwa namna tofauti. Sitatumia muda mwingi sana, lakini naamini Roho Mtakatifu atakuhudumia kama alivyokusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nimemwomba Mungu na naamini umeniombea, vyovyote vile nimemwomba, nikihubiri sawa, nikifundisha sawa, nikitoa unabii sawa, lakini cha msingi vile ambavyo amekusudia kunitumia, ananitumia hivyo hivyo, na wewe naamini utaondoka na kile ambacho Mungu amekusudia. Sema amina. Sema amina. Naamini Mungu atanitumia kama ulivyokusudia, nami nitakileta kile ambacho amekusudia tukizungumze ndani ya siku ya leo. Naomba twende kwenye kitabu cha Yoshua. Umekuwa ni ujumbe mzito sana. Ni maneno mazuri sana ambayo umekuwa ukiyasikia, maneno mazuri sana ambayo umekuwa ukiyasoma, lakini akaja kwa mzigo sana kuanzia wiki hii. Akamwambia Mungu naenda kuzungumza nini, akanitazamisha, akaanza na mimi kwanza kunionyesha, ndipo akaanza kunifunulia baadhi ya vitu. Naomba watu wa media mnisaidie hapo ili watu ambao watakuwa hawana Biblia waweze kusoma hapo. Yoshua sura ya kwanza. Ujumbe wetu unapatikana katika ule mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Ndipo palipo na ujumbe wako wa siku wa leo. Bwana asifiwe sana. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Huo ni mstari ambao leo kuna ujumbe wako, mtu mmoja ambao umekubali kuja mahali hapa. Naamini ni wewe ambaye umekusudiwa Mungu akuweze kukutana nawe katika siku ya leo. Sasa naomba usimame kwa miguu yako. Mimi nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ukishasimama mimi nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nikifika tu mstari wa 5 tutaungana wote kwa pamoja. Nikifika mstari wa 5 tutasoma wote kwa pamoja kama ilivyo desturi yetu na kawaida yetu. Baada ya kuwa tumekwisha kusoma hayo, tutakuruhusu uweze kuketi. Simama tu watoto wote usimame. Sionekane tu mtu ambaye amekaa. Tusimame tu tuliheshimu neno la Kristo. Kila mmoja ambaye una miguu tu mizuri tusimama vizuri. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza, mimi nitasoma, tutaanzia mstari wa 5 wengine. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Aya basi ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, muende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Twende mstari wa 5. Anasema apata kuwa mtu yeyote, sema kwa pamoja, apata kuwa mtu yeyote. Kuna watu hawajasoma. Apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Tusome vizuri sasa. Sema hivi, apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu.
Endelee. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Hebu angalia hicho kitu kama kinachofuata baada ya hapo. Anasema sitakupungukia. Ramase tayande. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Unaweza ukapigia mstari au maneno mawili, anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi mwaminifu, asubuhi ya leo niko mbele za watakatifu wako wakuu sana ambao asubuhi ya leo Jehova Nisi umewaleta mahali hapa mfalme. Najua mtakatifu unalo lengo, shabaha kwa mtu mmoja ambaye amefika mahali hapa mfalme. Wakati huu sema naye kwa namna tofauti, zungumza kwa namna kipekee, gusa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja Mwokozi mwaminifu ambao umekanyaga mahali hapa mfalme, akiwa na shauku, nia, kiu, Mwokozi mwaminifu ya kukutana na wewe mfalme. Sasa zungumza naye wakati huu mtakatifu, naomba ukapate kusema na kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, asiondoke hata mmoja, Mwokozi mwaminifu ambaye hajahudumiwa na wewe. Mchana wa leo ukawe ni mchana wa tofauti na badiliko kwa habari ya mtu mmoja, katika jina la Yesu Kristo nikiomba pia na kuamini, na wote tuseme amen. Unaweza ukakaa. Twende kwenye utangulizi. Somo la leo, kama unaandika, andika, usiogope, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Ni ujumbe ambao umekuja sana ndani ya wiki hii, na nimezungumza na Roho Mtakatifu nikamwambia nionyeshe, nipe ujumbe. Andika, usiogope, usiogope, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Ukimaliza kuandika unaweza ukaniangalia huko mbele kwamba usiogope, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Utangulizi. Habari tuliyosoma, habari katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hapo mwanzoni ukiangalia ni ujumbe ambao Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anazungumza na Yoshua, anamwambia Yoshua, Yoshua mwanangu, Yoshua mtu wangu. Anaitika sema nao. Anaanza kuzungumza naye. Anasema mtumishi wangu Musa niliyekuwa namtegemea kumtumia hayupo. Sasa hivi hayupo. Sasa hivi ameondoka. Anamwambia kwamba ni wewe ambao unatakiwa kwenda kuwarithisha wana wa Israeli, watu wangu wao wazuri, ile nchi ambayo nilimwapia Musa. Ni kweli nilikuwa nikitembea na Musa. Ni kweli nimekuwa nikizungumza naye Musa, lakini kwa sasa hivi hayupo. Uliyepo ni wewe. Nakupa utangulizi. Anamwambia simama imara. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie mwenzako tena usiogope. Anakuambia kizee, mwambie tena usiogope. Ukimwambia hivyo inaweza ikamuingia, usiogope. Bwana asifiwe sana. Anamwambia usiogope. Ni kweli kuna vitu nilikuwa navitamka kwa Musa. Ni kweli kuna mambo ulikuwa ukiyafanya. Yamkini mengine ulikuwa unaona au yaona. Lakini ile ahadi ambayo nimeiweka kwa wana wa Israeli lazima itimie. Inatimizwaje baada ya Musa kuondoka? Sio kwamba ahadi yangu imeishia pale. Yoshua usiogope. Anamwambia simama imara, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mwambie mwenzako uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nikamuuliza Roho Mtakatifu nikamwambia, sasa hii habari ilikuwa namwambia Yoshua, sasa hivi nakwenda kupelekaje? Siendi kumwambia Yoshua tena. Hebu nifunulie zaidi, nionyeshe. Akanambia Gideon, nenda kamwambie.
Wawe hodari na moyo wa ushujaa, wasiogope. Hii habari nilikuwa nazungumza na Yoshua, lakini nakwambia hivi, nenda waambie wawe hodari na moyo wa ushujaa. Nikarudi tena kwa Roho Mtakatifu kumuuliza, wawe hodari na moyo wa ushujaa kwenye mambo gani? Bwana atusaidie sana. Akaanza kunionyesha, takuonyesha, nipo kwenye utangulizi hapo. Hii inaonyesha kwamba kuna mabadiliko, kuna changes kwenye safari walikuwa wakiendea wana wa Israeli. Kuna changes zimetokea. Musa hayupo tena kwenye huduma uliokuwa ukiendea, kuna mabadiliko yametokea. Aliyekuwa akikusaidia hajakusaidia tena, hayupo. Kwenye biashara ulikuwa unategemea iende, aliyekuwa amekupa mtaji sasa hivi amekwambia rudisha. Kwenye safari yako ya kiroho kuendelea, kuna vitu, changamoto zimetokea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Anamwambia ni kweli wana wa Israeli hawajafika nilipotaka wafike, lakini nakwambia Yoshua, wewe unatakiwa kuwafikisha, usiogope. Mwambie mwenzako tena usiogope. Tikise tena, mwambie usiogope. Bwana asifiwe sana. Anamwonyesha kwamba usiogope. Ndio Musa nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa nasema naye, ulikuwa unaweza kumsikiliza ukatembea naye, lakini sasa hivi hayupo. Kuna sehemu ulikuwa unaelekea, lakini kuna changamoto hapo njiani umekutana nazo. Kuna majaribu yamekushika. Kuna fursa ulikuwa ukitegemea kusema hii fursa ikitoka mimi natoboa. Ili jaribu likiondoka mimi nimetoboa. Siku huduma ikisimama mimi hapa nimetoboa. Lakini aliyekuwa anakupa mwanga sasa ameondoka. Anamwambia Musa sasa amekwisha kuondoka, lakini Yoshua usiogope, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Nashangaa sana ilipofika mstari wa 7 anasema uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Mwambie mwenzako angalia kutenda sawa sawa. Mwambie tena angalia kutenda sawa sawa. Mwambie tena angalia kutenda sawa sawa. Hajamwambia tu usiogope, anasema kama nilivyokuwa pamoja na nani? Kama nilivyokuwa pamoja na wewe mwanzoni, ndivyo ambavyo naendelea kukushika. Mbona unaogopa? Mbona una wasiwasi? Litatokea, litafanyika, itakuwaje? Akamwambia usiogope, ni wewe ambaye nimekusudia uende ukafikisha wana wa Israeli pale ambapo ahadi yangu nimekwisha kuiweka kwamba hao watu lazima watoke Misri, lazima niwapeleke sehemu. Sasa wamefika hatua, Musa aliyekuwa anamuongoza ameondoka. Bwana tusaidie sana. Aliyekuwa anakupa msaada ameondoka. Ulipokuwa unategemea kazi imeharibika. Anasema usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa na yale ambayo Roho Mtakatifu atakuelekeza. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa katika asubuhi ya leo. Uangalie kutenda sawa sawa. Mwambie mwenzako tena usiogope. Usiogope. Wameimba wanasema mlima gani ambao umesimama kwamba milima yote inayeyuka, usiishie kuimba. Ni kweli wamezungumza kwamba milima inayeyuka. Mambo ambayo unasema kwamba milima inayeyuka ni yale matatizo unayoyaona, changamoto unazoziona, unasema zinayeyuka. Je, unaamini katika hilo? Anakuambia mwanangu usiogope, uwe tu hodari na moyo wa ushujaa. Kwa kwenye maisha yetu kuna mambo mbalimbali yanatokea, changamoto zipo, mabadiliko yapo, lakini anakwambia hivi, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye chochote unachokifanya, mabadiliko yapo, changes zipo, kushuka na kuinuka kupo, lakini anakwambia usiogope. Mwambie mwenzako tena, uwe na hodari na moyo wa ushujaa. Mwambie tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nipo kwenye utangulizi. Watu wa Mungu, jukumu la kuwa hodari ni la mtu mwenyewe, na jukumu la kuchagua kuwa jasiri ni ya kwako mwenyewe. Jukumu la kuwa hodari ni ya kwako mwenyewe. Una jukumu la kuchagua kuwa jasiri. Neno huo hodari ni amri inayoonyesha kuna sehemu ya maamuzi ya mtu binafsi. Mtu akikwambia Bwana simama imara, nyosha tu maelezo, ina maana kuna namna fulani ya thamani wewe ufike, kwamba ni amri inayoonyesha kuna sehemu ya maamuzi yako binafsi. Neno usiogope ina maana uwe jasiri. Watu wa Mungu, ujasiri sio hisia tu, ni uamuzi wa kusimama juu ya ahadi ya Mungu hata kama unaogopa. Yaani ni uamuzi wa kusimama juu ya ile ahadi ya Mungu hata kama unaogopa. Ni kweli kuna hofu inaweza kaingia, lakini ule uwezo wa kusimama, simama. Ule uwezo wa kusimama pale. Ujasiri sio hisia tu, ni maamuzi ya kusimama juu ya ahadi ya Mungu hata kama unaogopa. Jambo gani unaliogopa? Kitu gani kinakuwa changamoto? Nini imekuwa ni shida? Ule uwezo wa kusimama katika ile changamoto na ikaondoka, huo ndio ujasiri unaozungumza. Ama nikuonyeshe, Kabla hajaambiwa uwe hodari, Mungu anamwambia sitakupungukia. Hebu angalia mstari wa 5 anazungumza, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Piga mtu begani, mwambie hatakupungukia. Mwambie tena hatakuacha. Usikate tamaa, mwambie tena hatakupungukia. Huyu Mungu uliye naye uliyemwamini hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Anasema usiogope, kuna kitu unatamani kukifanya, kuna ndoto unatamani kuendea, kuna familia unatamani kufikia, kuna huduma unatamani kuendea, kuna uimbaji unatamani uwe. Anasema usiogope, changamoto zipo. Musa amekwisha kuondoka, ni yale matatizo madogo madogo unayoyaona, kuna changamoto hapo njiani. Anakuambia usiogope, kwa sababu mimi ambaye nakuambia mimi sitakupungukia wala sitakuacha. Kumbe maana yake ni nini? Kuwa hodari ni wewe mwenyewe unachukua maamuzi kwamba mimi hapa nakuwa hodari, lakini Yesu mwenyewe yuko tayari anakuambia mimi kwa sababu utakuwa hodari, mimi sitakupungukia wala sitakuacha. Cha msingi simama kwenye lile sheria ambayo nimekuambia utembee nayo. Sema amina katika jina la Yesu. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha, lakini pale ambapo utakubali kusimama kwenye yale maagizo nitakayokuwa nakwambia. Kuwa hodari ni amri yako, ni shauku yako. Ujasiri ni maamuzi yako. Ujasiri ni maamuzi yako. Lakini hauwi jasiri mwenyewe kwamba tena tuna nguvu zako. Unatembea na yule aliyesema kwamba sitakupungukia, sitakuacha. Sitakupungukia, sitakuacha. Unatembea naye kwa sababu umezungumza mwenyewe. Aliyezungumza sitakupungukia, sitakuacha, sio mume wako, sio mchungaji, sio shemasi, sio mlawi. Amezungumza mwenyewe kwamba mimi sitakupungukia wala sitakuacha. Utakapokuwa unatembea mimi niko na wewe, siwezi kukupungukia mwanangu, mbona unakuwa na wasiwasi? Bwana tusaidie sana. Mimi siwezi kukuacha, mbona unakuwa na changamoto? Lakini uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Kanuni ya kuwa hodari ni ya kwako mwenyewe na kutembea kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Yeye hawezi kupungukia kwenye changamoto ulionao. Lakini shida ni kwamba je, umekuwa hodari, umekuwa jasiri? Aliyeamini akawa hodari na kuwa jasiri, huyo ndiye anazungumza naye katika siku kwamba mimi sitakupungukia, mimi sitakuacha. Yamkini mambo mengine atachelewa, lakini kumbuka mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukupungukia, mimi siwezi kukuacha. Lazima utembee katika sheria, kanuni na taratibu ambazo nakupatia. Kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sema amina katika jina la Yesu. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hebu angalia, amerudia tena maneno hayo. Nikaona mtakatifu kwamba hizi ni habari za Yoshua. Rudi nyuma hapo Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 31:6 na 8. Kumbukumbu la Torati 31:6-8. Anakazia tena. Sio kasema kwamba alimwambia tu Yoshua peke yake. Anakazia tena pale. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 na wa 8. Anakuonyesha namna gani yuko pamoja na wewe. Kuna kuinuka na kuanguka, kuna kuteleza sawa, kuna kuinuka na kurudi nyuma, kuna kuanguka kweli. Anakuambia ni kweli hizo changamoto zipo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua kwamba Musa ameondoka, sasa Yoshua anaangalia anayetuongoza ni nani, anayepanda mlimani, anayefanya hivi nani? Maana Musa alikuwa anazungumza na Mungu hivi live, anamwambia Musa, Mungu hapa usipoenda na sisi usitutoe hapa. Anamwambia sasa hapo naenda na wewe. Anarudi tena kwa Mungu, anamwambia Mungu tazama, mimi wakati naondoka nimekuta amechonga ndama, sasa zile mbao nimezidondosha chini zimeharibika, hebu nipe nyingine. Mungu anazungumza naye, anampa tena. Sasa aliyekuwa akifanya hivyo ameondoka, anabaki Yoshua. Anamwambia Yoshua, mimi tazama nilivyokuwa nakitembea na Musa naweza nikatembea na wewe. Watu wa media mjaniwekea hiyo kitu. Kumbukumbu la Torati. Okay. Anasema Penueli, iweni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usiwahofu. Unaogopa kitu gani? Una wasiwasi na nini? Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha. Sema hata nipungukia wala hata niacha. Kama unaamini sema hata nipungukia hata niacha. Hiyo sauti ni ya ulegevu. Sema hata nipungukia hata niacha. Kwa kiwango unachosema ndivyo ambavyo anatenda. Anasema sema hivi, hata nipungukia wala hata niacha. Kwa kile kiwango unasema cha imani, nasema hivi, hawezi kukupungukia na hawezi kukuacha kwa ile imani ambayo unasema. Haleluya, kanisa la Penueli.
Anasema hivi, wewe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja na wewe. Anayekwenda pamoja na wewe sio mume wako, sio mke wako, sio familia, sio ile kazi, sio ile pesa, sio ile huduma ambayo ukitegemea. Amna, anasema mimi nakwenda pamoja na wewe, lakini siwezi kukupungukia wala siwezi kukuacha. Anayekwenda pamoja na wewe sio mchungaji, sio mshirika pamoja. Anasema mimi Bwana nazungumza kwamba kwenye changamoto ulionayo mimi siwezi kukuacha, lazima niende na wewe. Sema amina kama naelewa katika jina la Yesu. Anasema sitakupungukia. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Mstari wa 8 anazungumza. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia. Kwenye kazi yako ndiye atakayekutangulia. Kwenye masomo ndiye atakayekutangulia. Kwenye ndoa ndiye atakayekutangulia. Kwenye familia ndiye atakayekutangulia. Chochote ambacho nakiona kwamba wakati mwingine kimeshindikana, nasema naye Bwana ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja na wewe, hata kupungukia, narudia tena, wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Nilikuwa kwenye utangulizi. Ratasa taya ndemesa. Nikamuuliza Yesu, Roho Mtakatifu, nikamuuliza baada ya kunipa hilo somo, nikamwambia umeniambia niende kuambia watu wa Penueli kwamba wasiogope, wawe na moyo wa ushujaa, sawa. Lakini nikamuuliza kwa nini umeniambia nikawaambie hivi? Nini kinaendelea? Nini kilichopo? Akaanza kunionyesha, akanionyesha vitu vya aina tatu, nikaogopa pale. Nimetulia, akanionyesha vitu vitatu ambavyo tutaviangalia kwa siku ya leo. Watu wa aina tatu. Yamewezekana wewe usio kwenye aina moja, ukawa kwenye aina nyingine, usio kwenye aina ya kwanza ukawa ya pili au ya tatu. Lakini akanionyesha vitu vitatu. Akaambia sasa kuna watu wa namna hii, nenda waambie wasiogope, wawe hodari. Mimi niko tayari kuwasaidia, niko tayari kuwatoa kwenye changamoto hiyo, lakini waambie wasiogope, wana hofu. Bwana atusaidie sana. Anasema wana hofu, waambie wawe hodari tu na moyo wa ushujaa. Wanaangalia yaliyoko mbele yao, la wanaogopa, wanaona kabisa mimi kama siwezi, waambie wasiogope. Nikamwambia hebu nipe hao watu. Kwa nini nilimuuliza? Kwa nini wewe uwe hodari tu na moyo ushujaa kwamba usiogope? Watu wa Mungu akanionyesha watu wa aina tatu. Namba moja, hao watu wamenituma nikawatie moyo kwamba wasiogope. Wasiogope. Wawe tu hodari na ushujaa. Hayo yanapita tu, ni mapito tu ya muda mfupi. Yaani hayo tu ni mapito. Hiyo ni safari tu naenda. Hiyo ni safari tu ameniambia. Yaani hiyo ni safari tu. Kwenye safari kuna kuinuka. Kwenye safari kuna mabonde. Huwezi kutoka hapa kwenda mkoa mwingine usipitie kona kona. Kwenye njia kwenda lazima kuwa na kona. Yaani utoke hapo uende tu mpaka Mwanza bila kupita kona yote imenyoka. Anasema mabonde yapo, kona zipo. Mashimo yapo, kuna sehemu utaruka tu bumper, sehemu ipo, lakini bado mimi niko na wewe kwenye safari yako. Sema amina katika jina la Yesu. Nikamuuliza kwa nini? Anasema namba moja, anaambia kuna watu wamekuwa wakiangalia tatizo lililo mbele yao na kulikuza kuliko mimi Mungu wao. Hao nao wameniambia wasiogope, wanaweza kaanza upya. Namba moja, kuna watu wamekuwa wanaliangalia tatizo lililo mbele yao na kulikuza kuliko mimi Mungu wao. Yaani amekuwa akilitamka tatizo kuliko namna anavyomtamka Mungu. Amekuwa akiona msiba kuliko anavyomwona Mungu. Akiona kushindwa kuliko anavyomwona Mungu. Anasema watu hao wamekuwa wakiliangalia tatizo lililo mbele yao na kulikuza kuliko Mungu. Hebu nenda kawaambie wasiogope, wawe hodari, waniamini, kwa sababu mimi ndio nimesema kwamba sitawaacha wala sitawapungukia. Changamoto zipo, lakini acha kuziangalia changamoto na kulikuza hilo jambo kuliko Mungu. Watu wa Mungu, yamkini Yoshua alikuwa anaenda kupigana vita vikubwa sana, na ni kweli. Mungu hakuondoa ile vita. Mungu akumwambia mimi nitakuondolea hiyo vita kwamba hautapita mwanangu. Yaani kupita, alimwambia utapita. Yamkini Yoshua alikuwa anajua kuna changamoto huko njiani, haiwezi kufikiwa tu Kanaani kirahisi. Yaani hauwezi kwenda kirahisi rahisi ukafika. Hauwezi tu kwenda kirahisi ukafika. Akamwambia mabonde yapo, milima ipo. Akumuondolea vita. Lakini alimwambia Bwana, nenda kwenye hiyo vita kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe. Mimi siwezi kukuacha wala siwezi kukupungukia. Yoshua akukaa kwamba mimi ameniondolea hiyo vita, kwa hiyo mimi naimba tu kwa Yesu tambalale, kwa Yesu tambalale. Akusema kwamba kwa Yesu tambalale. Alisema hivi, nenda tu, nenda tu Yoshua. We nenda tu, we nenda tu na moyo huo huo. Cha msingi angalia hiki kinachokuamuru kwamba mimi vita itakuwepo, lakini kwenye hiyo vita sitakupungukia. Mtu wa Mungu unaweza ukapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini kwenye hiyo vita sio kwamba Mungu amekusahau. Anasema Yuko pamoja na wewe kwenye hiyo jaribu, yuko pamoja kwenye hiyo changamoto, lakini cha msingi uwe hodari tu, uwe na ushujaa mwingi, uangalie kutenda vile ambavyo anakuagiza. Usipotenda vile ambavyo anakuagiza, hapo anaweza akasema mimi kanuni nimekwisha kukupa, mbona utembei nayo? Lakini wale ambao wanatembea katika ile kanuni, anawaambia hivi, vita itakuwepo, mabonde yatakuwepo, milima itakuwepo, kuinuka kupo, kushuka na kupanda kwa biashara kutakuwepo, huduma kuwa na changamoto ipo, lakini anasema kwenye hizo changamoto, Musa, usilikuze hilo tatizo kuliko mimi, kwa sababu Musa amekwisha kuondoka. Yoshua, usilikuze hilo tatizo kuliko mimi, hebu niangalie mimi ambaye nimekuamuru. Bwana tusaidie sana. Mwangalie Mungu ambaye amekuamuru, ambaye amesema. Usiliangalie tatizo. Yoshua angefika sema, jamani, kule kuna watu wakubwa, kule tunafikaje? Ile nchi mbona kama umemwondoa Musa mapema. Ushujaa unatoka wapi? Yoshua hakutakiwa kuwa jasiri kwa nguvu zake mwenyewe, bali kwa sababu Mungu alisema nitakuwa pamoja na wewe. Wewe hauwi jasiri kwa kuwa wewe una nguvu, wewe ni bounce, unafanya mazoezi makubwa sana. No, anasema wewe unakuwa na ujasiri kwa sababu gani? Kwa sababu wewe aliyezungumza atakuwa pamoja na wewe ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usiliangalie lile tatizo. Bwana tusaidie sana. Usilikuze. Usitamke kushindwa. Usitamke tu kushindwa. Ushujaa, ujasiri unatoka kwenye ahadi ya Mungu. Aliyeahidi ni nani? Ukigundua aliyeahidi sio mwanadamu, ni Mungu, unatembea kwa ushujaa. Usilikuze tatizo. Naliangalia tatizo. Jamani, mimi hili liko hivi, lina miaka 3 nimeugua. Nina miaka 4 niko kwenye naomba tu kila siku lakini sitoki. Mbona kama hili limekuwa ni kubwa? Yaani amekuwa ni mtu wa kulitamka lile tatizo kuliko vile anavyotamka Mungu. Anasema hawa watu nenda kawaambie wasiogope, wana hofu ya nini? Anasema je, kuna jambo lolote lililo gumu mimi ambalo siliwezi? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tena usiogope. Mwambie tena usiogope. Kuna vitu anaviogopa. Anaogopa kuthubutu, anaogopa kuanza, usiogope. Anaogopa tu kutii ule wito, anaogopa tu kwa sababu hajajua nani ambaye mzungumza naye. Anaogopa, anaanza kukuza lile tatizo. Nikiacha itakuwaje? Nisipofanya itakuwaje? Wakati unaenda katika ahadi, lazima uchukue ujasiri kwamba chakula hamna nyumbani ndio uache na ibada. Anasema hivi kwenye hiyo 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 tu, anasema uwe jasiri, nenda, usiogope, usilikuze. Mimi nitaendaje? Na nikifunga hapa biashara itakuwaje? Unalikuza lile jambo kwamba itakuwa ni kubwa kuliko huyo Mungu. Nisipo, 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 nisipo itakuwaje? Nisipo itakuwaje? Yaani umemweka nyuma, yani Mungu anakuwa badala ya lile neno nisipofanya hivi, je, itatokea? Sio kama Mungu atanitokea. Nisipofanya hivi, je, nisipofanya hivi, na hili nisipofanya hivi. Hilo sasa umelikuza lile ambalo unazungumza kwamba nisipofanya hivi. Changamoto ni ishara. Okay, hakuna mtu, okay, hakuna atakayesimama mbele yako. Haimaanishi changamoto watu wa Mungu hazitakuwepo, bali hazitashinda kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Nisikie amina katika jina la Yesu. Nasema kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kusudi, haijalishi una miaka mingapi. No, anaposema sitakupungukia wala sitakuacha, haijalishi una miaka 40, 50, 60, 70. Kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Cha msingi ni kuwa tu hodari na kumwangalia yule ambaye ameahidi. Usilikuze mimi hapa imefikisha miaka 50, 60, sasa nitaweza kutoboa kweli kwenye maisha haya? Mimi kwa kweli naona maisha yangu yameishia hapa, hayajaishia hapa. Mungu achelewe, angalie tu kwamba huu ni muda umepita. No, Mungu hapimi na wakati. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Ibrahim ambaye tunamsoma kama baba imani linatimia akiwa na miaka 90, watu wa Mungu, miaka 90, 90. Kusudi la Ibrahim linatimia akiwa na miaka 90. Anamzaa Isaka. Isaka na wazao watoto Yakobo na Esau. Kusudi linatimia akiwa na miaka 90. Katikati ya wale watoto ndio inatokea kusudi. Tutakuja kumpata mpaka Mwokozi kwenye huo uzao, lakini ilianza kwa nani? Kwa Ibrahim akiwa na miaka mingapi? 90. Mwambie mwenzako bado na wasiwasi.
Bado na mashaka. 90, mtu wa Mungu, huyu ana 90, Ibrahim 90. Kusudi atimia akiwa na 90. Kusudi lako nakwambia lipo, hata kama itacheleweshwa. Sema amina katika jina la Yesu. Hata kama itacheleweshwa lipo. Yaani kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kupingika. Cha msingi uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Kusudi lako lipo. Usiangalie kama mimi hapa muda umeenda. Hapa imekuwa hivi, no. Usiogope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Naweza nikasikia tu makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu kama unanielewa vizuri mpaka hapo. Asante Yesu. Acha kuliangalia tatizo na kulikuza kuliko huyo Mungu. Naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26. Tungeanzia pale 24 ingekuwa ni nzuri zaidi, lakini tusome. Kuna habari za mtu mmoja ambaye wakati Roho Mtakatifu ananionyesha akaniambia kuna watu wamekuza matatizo yao kuliko mimi Mungu ambaye nimewaambia wasiogope. Samueli wa kwanza. Kuna habari za mtu mmoja ambaye ukizisoma, nimefika pale nimerudi mara ya pili. Nikaangalia, nikaanza kutafakari. Wakati wengine wanayakuza mambo kuliko huyo Mungu, wewe ndio wakati ambao unamkuza Mungu kuliko hayo mambo. Sio kama unanielewa vizuri. Wakati wengine wanakuza mambo yao kuliko huyo Mungu, wanaona kama matatizo ni makubwa, wewe ndio wakati ambao unayafanya yale mambo yanakuwa madogo, alafu unamwambia nani? Samueli wa kwanza. Watu wa Mungu, asante Yesu. Watu wa media wanaona nichelewesha. Samueli wa kwanza. Mdangu nakimbia sana. Namaliza kwa wakati. Samueli wa kwanza. Acha kuliangalia tatizo lako. Mimi sijui msiba wako ni upi. Sijui changamoto yako ni ipi. Acha kuliangalia tatizo na kulikuza kuliko huyo Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 17, 26. Ngoja nisome mwenyewe huko nikimbia haraka haraka. Samueli wa kwanza. Rato satayande. Samueli wa kwanza 17. Asante Yesu. Hebu angalia mstari wa 26. 26 anazungumza hivi. Hebu tuanzie 24. Tuanze tu 24 upate maana nzuri. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule Goliati wenyewe wakakimbia. Wakakimbia. Yaani wakamwona Mungu ambaye amewavusha huko kote, wakaangalia, wakaangalia, wamesahau wana, wamesahau. Yaani wamesahau, wamelikuza lile tatizo kuliko yule Mungu aliyewalisha mana jangwani, aliyewatokezea maji, wamemsahau. Aliyepasua bahari ya Shamu wamemsahau. Wamemwangalia Goliati kama ni jitu likubwa. 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane. Wao wenyewe wanazungumza, wao wenyewe awatukane. Watu wa media mko slow sana. Awatukane. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Angalia watu wanavyoangalia. Wanamwangalia Goliati kama lijitu likubwa sana hivi, kama lidude likubwa mno. Mioyoni mwao wanamuogopa. Wanasahau Mungu aliye naye ni mkubwa. Shuka 26. 26 napenda sana. Natamani nikuonyeshe namna gani ambavyo unaliangalia tatizo na likuza kuliko huyu Mungu aliye naye. Daudi akaongea na watu waliosimama. Daudi aliagizwa na baba yake na chakula awapelekee wale kaka zake. Anamwambia nenda kawaangalie ndugu zako wanaendeleaje. Anaagizwa na baba yake Yese akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu? Kijana mdogo kabisa. Daudi akiwa mdogo akasikia zile kejeli za Goliati. Anakejeli majeshi ya, yani anakejeli yule bwana wa Israeli ambaye anamjua. Anasema hivi, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondoa Israeli aibu hii? Yaani Daudi aangalii matatizo kwamba hao watu wanaogopa au wengine si wanamkimbia. Yeye aangalii matatizo. Anauliza hivi, jamani, ni kweli nimezungumza, lakini atafanyiwaje huyu mtu atakayeliondoa hili jamaa? Yeye alioni kama ni jamaa, anamuona Mungu akiwa ni mkubwa. Sema amina katika jina la Yesu. Aoni tatizo, aoni shida. Yaani anakuja tu mdogo, ameagizwa. Tungesoma kule nyuma, ungeangalia kaka zako utaona. Anasema hivi, Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Yaani hii changamoto unaiona inakuwaje inashinda kuliko huyu Mungu uliye naye? Ndio maana yake kwamba Mfilisti huyu asiyetahiriwa, huyu unayemuona huyu anakuwaje anatukana majeshi ya Bwana? Kaka zako ukifuatilia akina Eliabu, akina Shama anamwambia hivi, Bwana wewe umeagizwa kutuletea chakula, tunakujua na ukorofi wako, wewe ondoka, ukorofi wako tunaujua. Tunakujua unavyopenda udadisi, ondoka. Ili jitu ni jitu nene limepigana vita, watu wako hapa siku nne wanaliangalia tu linakuja linaondoka tu linatamba linaondoka. Lakini Daudi anauliza, jamani sawa, mimi nauliza hivi, atafanyiwaje mtu huyu atakayeliondoa ili jamaa? Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo nitakako kwamba atafanyiwa vipi. Ina maana huyu Mungu niliye naye anaweza akaliondoa ili tatizo. Acha kulikuza lile tatizo ambalo unaliona kwamba liko mbele yako. Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko tatizo lako. Sema amina katika jina la Yesu. Atafanyiwaje mtu huyu atakayeweza kuliondoa? 27 27. Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema ndivyo atakayofanywa mtu yule atakayemua. 28. Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia, alipoongea na watu, na hasira ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Mtu anayejua ukuu wa Mungu anaangalia Mungu alivyo mkubwa, angalia tatizo. Lakini wale wa pembeni wanasema, huyu mdogo wetu amekuja ameshuka kufanya nini? Naomba nikuulize, lile tatizo liliondoka alikuondoka? Ongea na mwenzako, tatizo liliondoka, liliondoka. Alimpiga kumpiga? Waliokuwa na mzalao akiwa ni kijana mdogo wanashangaa, anatengeneza tu kombeo tu, mawe tu, aliporusha tu, wale wote walikuwa wakimwangalia wanasema ameweza, ameweza. Wanashangaa ushindi unakuja. Naongea na mtu mmoja ambaye amekuwa akiliangalia tatizo lake kama ni kubwa sana. Mimi nakwambia lazima liondoke kama lilivyoondoka. Yaani huyu Mfilisti ambaye aliweza kuondoka, hilo tatizo ukimwangalia Yesu linaondoka kama alivyoondoka Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Lazima liondoke. Cha msingi uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, usiogope. Usilikuze tu, usilitamke. Usitamke tamke, bwana mimi hapa nimeshindwa. Ni mgonjwa tu kwa nyumba jamani. Mungu ni mwingine anapiga simu, mchungaji tu muombee huyu yako, naona kabisa hali yake inaendelea kuwa mbaya. Ninavyoona kabisa hapa mwingine sema bwana anaweza kaondoka. Usikiri hivyo. Daudi hajakiri udhaifu. Tatizo lipo sawa, lakini unasema nini? Unazungumza nini? Bwana asaidie sana. Tamka kulingana na vile ambavyo unamuona Mungu akifanya. Bwana asifiwe sana. Tamka na vile ambavyo unaona kabisa unaenda. Unafanya biashara haijaenda, unasema mimi nitatoboa. Wengine wameshindwa hapa, mimi hapa naweka nguo na ninauza. Sema amina katika jina la Yesu. Wengine wameshindwa kwenye huduma, wanasema walioshindwa ni wengine, mimi natoboa. Wengine wakiangalia wanasema hapa ameshindikana. Wewe unaangalia unasema huyu Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko hivyo. Shida ni kwamba unaangalia tatizo unasema wamesema hivi, wamezungumza hivi. Daudi anafika, atafanyiwaje mtu huyu ambaye ataweza kuliondoa hili jitu kubwa? Anasema Daudi wewe huwezi. Yeye moyoni mwake anasema Mungu niliye naye ni mkubwa. Piga makofi, sema Mungu niliye naye ni mkubwa katika jina la Yesu. Mungu uliye naye ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Nyosha mkono tu hivi. Sema Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko matatizo. Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko matatizo, na hawe mkubwa kuliko hayo matatizo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Awe mkubwa kuliko hayo matatizo yako. Akiwa mkubwa unashangaa yanaondoka. Wanakuambia utoboe, unasema mimi Mungu ni mkubwa. Huduma yako itaenda, ya kwangu inaenda, kwa sababu huyu Mfilisti asiyetahiriwa, hii shida nayoiona, je, si zaidi ya huyu Mungu? Huyu Mungu sio zaidi ya hii shida ambayo niko nayo. Ondoa hofu. Hofu huja pale unapoangalia ukubwa wa tatizo, unapokumbuka kushindwa kwako zamani, unapoona huna uwezo wa kutosha. Hofu inakuja pale ambapo mtu anakumbuka kushindwa kwake zamani, anapoona hana uwezo wa kutosha. Hofu si dhambi, watu wa Mungu, lakini kukubali kuongozwa na hofu ndio tatizo.
Majitu ni makubwa mno, wanayakuza kuliko Mungu wao. Acha kuangalia ukubwa wa tatizo, hauko peke yako, yeye ndiye chanzo cha nguvu. Mwangalie yeye aliyesema. Ukiangalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9 amezungumza hapo. Yoshua 1:9. Muda wangu nakimbia, nataka nimalize kwa wakati sana. Yoshua, kuna watu ambao wamekuwa wakiliangalia tatizo, itakuwaje? Nitatoboa kweli nikianzisha, ikiharibika itakuwa vipi? 9 anasema, je, si mimi ninayekuamuru? Mungu anauliza kwenye hiyo ndio unaogopa, anasema si mimi ninayekuamuru. Kwenye hiyo changamoto au kwenye biashara, si mimi niliyokuambia kafanye. Kwenye huduma, si mimi niliyokuambia. Kwani si mimi niliyokuambia hapa unatoka? Anauliza, anasema si mimi niliyokuamuru wewe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana yuko pamoja na wewe kila uendako. Sema amina katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja na wewe kila sehemu utakapofanya nini? Utakapoenda. Ndio maana namwambia Yoshua kwamba popote mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu, mimi nimewapa kumiliki, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama nilivyotangulia baba zako za imani, lazima na mimi nitakutangulia. Cha msingi uhodari na mashujaa. Kuna watu wamekuwa wakiangalia mambo wanayakuza kuliko wanavyomuona Mungu. Na watu namba 2, kama mtu Roho Mtakatifu ameniambia kwamba hao watu wa hodari wao na ushujaa, lakini maeneo gani niwapelekee? Watu namba 2 anaambia kuna watu wamekuwa wakiangalia historia iliyowapata nyuma, au nao waambie wasiogope, waangalie kutenda, waangalie kuwa hodari, maana mimi nipo pamoja nao, mimi sitawapungukia wala sitawaacha. Bwana asifiwe sana. Anasema wamekuwa wakiangalia historia. Waamuzi sura ya 6 utaiona 15. Waamuzi 6:15 utaipata. Gideoni anafika pale, malaika anamwambia uwe hodari wewe, uwe hodari Gideoni. Gideoni anarudi nyuma anasema hivi, sisi kwetu sisi, nyumbani kwetu sisi ndio watu maskini sana. Sisi ni watu wa chini sana. Mungu, unaniambiaje mimi niwe hodari? Auoni? Sina mtu wa kunishika mkono. Watoto wangu nitegemea wanisaidie, lakini wameenda huko hawajanisaidia. Wamekaa tu na wake zao na waume zao, wamenisahau mimi. Ndivyo ilivyokuwa. Anaanza kuleta zile hoja, anakumbuka historia, lakini anasahau Mungu anambia uwe hodari. Rudi 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo uwaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Je, si mimi ninayekwambia? Si mimi ninayekwambia hapa lazima? 15 nenda. Anazungumza Gideoni, anasema hivi, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana. Ndio walio maskini? Jamani turudi pamoja. Ndio walio maskini? Ndio walio maskini? Ndio walio maskini sana. Yaani ameangalia hivi historia kule nyumbani, jamaa zangu ndio walio maskini mno. Na mimi ndiye mdogo na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba yangu. Mtikise mwenzako mwambie wewe ni mdogo. Mtikise mwenzako mwambie wewe ni mdogo. Mtikise tena mwambie wewe ni mdogo. Gideon anasema hivi, mimi ndimi niliye mdogo. Anaangalia historia, nyumbani kwetu ni maskini. Unaniambia mimi niende nikawachukue? Yesu anamwambia, malaika anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, maana hao wana wa Israeli lazima ukawatoe. Hivyo vifungo lazima ukawafikishe sehemu. Acha kuangalia historia. Tutaangalia hapo mbele. Acha kuangalia historia. Historia imepita, sema amina. Historia imepita, sema amina. Usiogope, historia hiyo imepita. Cha msingi umekubali kurudi kwa Yesu ambaye anasema yeye ni mambo yote ndani ya yote. Anasema ukimpata yeye umepata Vyote. Cha msingi umekubali kurudi kwake yeye aliye ufufuo na uzima, ambaye anasema kwenye Wakorinto hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Cha msingi umerudi kwake yeye ambaye anayageuza yale ya zamani yanakuwa mapya. Anasema hivi, usiogope, usiangalie historia. Historia ilikuwepo sawa, uliolewa sawa, ikaishia tu hapo. Ndoa ilivunjika, anasema sawa. Ulipata mtu akakuzalisha, anasema sawa. Ulipata mchumba akakuacha, anasema ni sawa. Lakini hebu angalia, usiangalie historia. Anasema hivi, angalia yule ambaye anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Haya mambo mengine yatakuwepo, sawa, watakuacha ndio, lakini historia ipo kubadilika, kwa sababu anayebadilisha sio wewe. Anasema yeye hawezi kukupungukia na wewe hawezi kukuacha. Sema amina katika jina la Yesu. Acha kuangalia matumizi ambayo unaona kwamba haya mimi nashindwa. Hiyo ni historia iliyokupata. Alibakwa mtu sawa, sasa hivi ameingia kwa Yesu ambaye anageuza maisha yake, anakuwa ni mpya. Asiangalie historia. Historia ipo, walikuwa ni maskini nyumbani sawa, lakini historia ipo. Hajawahi kuokoka mtu, hajawahi kuolewa mtu. Wewe unasema mimi lazima nitavaa shela, lazima hapa nitatoboa, lazima nitamiliki hiki, lazima nitamiliki kile, lazima biashara itainuka, nitakuwa na milioni 100, nitapenda milioni 200 kwa mwezi. Hiyo ni maneno ambayo wanatamka watu wa Mungu ambao wanaamini kwamba historia zimepita. Historia imepita. Sasa kama alizalishwa, sasa fanyeje? Mimi nitakuwaje? Jamani, nilizalishwa niko na watoto wawili. Sawa. Aliyesema sitakupungukia ni yule aliyekuzalisha. Anasema historia imefanya nini watu wa Mungu? Historia imekwisha. Historia imeisha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Unaogopa? Sitakupungukia wala sitakuacha. Acha kuangalia historia. Tu kijamaa anajitazama tu. Mimi niliye mdogo nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimewahi kufanya hivi, nimewahi kufanya hivi. Sasa kama umewahi hiyo tu, anasema usiogope. Sema amina katika jina la Yesu. Nasema usiogope. Hiyo ni historia tu ilikupata. Matatizo tu yalikuwepo. Kila mmoja ana historia yake. Kila mmoja ana kanuni. Yaani kuna sehemu kila mmoja alipita. Lakini akiwa ndani ya Yesu usiangalie ile historia kwamba nilifanyiwa hivi. So Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uliolewa sawa vikaachika. Kwa hiyo si umeingia ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ulipata mchumba akakuacha sawa, kwani wameisha? Anasema mimi sitakupungukia wala sitakuacha. Sema amina katika jina la Yesu. Hawezi kukupungukia. Hayo yalikuwepo yamepita. Sema amina. Hayo yalikuwepo yamepita. Sema amina. Hiyo ni historia ilikupata sawa. Ameniambia mchana wa leo kwamba nikwambie usiogope, uwe shujaa, uwe hodari, uone kama yeye hata kufunga, yani hata kuvusha kwenye hilo eneo. Hilo eneo ilikuwa ni historia tu, hayo yalipita. Asikuhukumu mtu, hayo yamepita. Asikuhukumu mtu. Akiwa kwamba jamani, umeona alizalia nyumbani, kwa hiyo si amekubali kumpokea Yesu. Anakuhukumu tu bure, anasema hivi, hayo yamekuwa mapya. Haleluya. Yeye anasema amekuwa. Usiangalie historia ukasema jamani, mimi nimewahi kufanya hivi, nitatoka kweli? Umewahi kuanzisha kitu kikaharibika, sawa, kwani ndio mwisho wa kuanzisha? Anza tena, sema amina katika jina la Yesu. Anza tena, sema amina katika jina la Yesu. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa na zile ahadi ambazo Bwana Mungu anakuahidia. Nasema hivi, kukataliwa kupo, kuumizwa kwenye mahusiano kupo, kuto kusoma sawa. Unajua kuna mwingine anajihukumu, mimi sijasoma. Kwani kusoma wakati Mungu anamuumba Adamu anamwambia hivi, akamweka kwenye bustani ya Edeni, anamwambia nenda uilime, uitunze, amempa kila kitu. Hapakuwa na mwalimu ujue. Wakati huo anamuumba Adamu hapakuwa na mwalimu. Yaani hapakuwa na mwalimu wa kumfundisha Adamu darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, amefika chuo. Hivyo vitu havikuwepo. Sasa mtu anajihukumu anasema jamani, mimi nitaweza kweli? Mbona kama nimeishia darasa la 4? Mbona kama nimeishia darasa la 7? Mbona kama ni form 2? Mbona kama form 3? Mbona kama wengine wameendelea mbele? So kama waliendelea mbele, hiyo ni historia. Kama ukupata neema hiyo, ilikuwa ni muhimu sana kusoma, lakini sio tiketi ya kwamba mafanikio yako yapo katika elimu. Elimu yako sawa, iliishia kidato cha 3, cha 4, cha 5. Acha kujihukumu, hiyo ni historia inapita. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni historia tu, sijihukumu. Unaangalia tu waliosoma ndo kidogo sawa, waliosoma ndo ilikuwa ni muhimu, lakini hatujabahatika kwenda.
Ilikuwa ni muhimu kupata, lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo tuwe wanyonge. Anasema usiangalie historia, angalia tu kutenda vile ambavyo Mungu amekusudia utende. Sema amina katika jina la Yesu. Hiyo ilikuwa ni historia. Mwambie mwenzako ilikuwa ni historia. Mwambie mwenzako ilikuwa ni historia. Hiyo imepita. Kwa hiyo huo mnyonge. Bwana tusaidie sana. Uwe mnyonge mtu wa Mungu, hamna. Naomba nimalizie. Nasema hiyo ni historia. Nasema hiyo ni historia. Acha kuogopa. Piga hatua mbele. Kusudi lipo. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu lipo. Usiogope. Hayo mengine wanazungumza tu, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, wakamwacha, wakamfanya hivi, akadharaulika, akabakwa, akaachana naye, akafanya hivi. Hayo ni mambo yamepita. Na wewe unaanza kuogopa na kusema jamani, kweli wananijua vizuri, nimewahi kuolewa nikaachika. Wananijua vizuri, nilishia darasa la 4. Wananijua vizuri hata form 4 sikwenda. Hiyo form 4 sio lazima, ilikuwa ni muhimu sana. Lakini nakwambia hivi, haitakuwa lazima kwamba kutoboa kwako lazima uende shuleni. Kuna watu ambao walipokutana na Mungu alikuwa hajaenda shuleni, lakini maisha yake yamebadilika. Ni form 4 failure. Unaogopa? Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Namalizia haraka haraka. Hayo tu ni mambo ambayo kumekupata. Haujachelewa. Kuna mwingine anasema mimi nimechelewa. Nakwambia hivyo hujachelewa. Mwambie mwenzako tena haujachelewa. Kwa sababu Mungu anapokuwa anatafuta kutimiza kusudi lake, angalii muda. Muda, yani kwa Mungu muda ni kitu kingine tofauti. Ndio maana ananishangaza anasema miaka 1000 kwetu sisi, kwake yeye ni siku moja. Wewe una siku ngapi kwa Mungu? Halo. Anasema miaka 1000 kwetu sisi, kwake yeye ni siku. Una siku ngapi kwa Mungu, mtu wa Mungu? Hata nusu siku hujafikisha ujue. Hata robo hujafikisha. Hata robo. Wewe unasema eti muda umeenda. Muda umeenda wapi? Muda hujaenda. Mwambie mwenzako hujachelewa. Mwambie mwenzako hujachelewa. Miaka 1000 ni sawa na siku moja. Siogope. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi muda umeenda. Sijaolewa miaka mingapi? 30. Anasema siku moja kwake yeye. Miaka 1000 ya kwetu yeye ni siku hii moja. Hata robo ya siku hujafikisha umeanza kulalamika. Anasema usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Uliye naye ni mkubwa sana. Sema amina katika jina la Yesu. Namalizia na watu namba 3. Shetani anatumia, kabla siende huko, shetani anatumia historia kufanya uogope, bali Mungu anatumia neema kukurudisha. Shetani anatumia historia, anakuonyesha historia ili tu uogope, lakini Mungu anatumia neema kukurudisha. Atakurudisha. Historia yako ni ushuhuda, sio kifungo. Bwana tusaidie sana. Historia yako ni ushuhuda tu. Yaani unaanza kushuhudia, bwana mimi nimewahi kufanya hivi, nimewahi kufanya hivi, nimewahi kufanya hivi, nimewahi kuwa hivi, nimewahi kuwa hivi, nikawa hivi na hivi na hivi. Hiyo ni historia tu. Hiyo yani sio kwamba lina mata kutoka, yani alina uhusiano wowote na kutoboa kwako na kufanikiwa kwako kimungu na kustawi na kuendelea kwenye huduma, yani kwenye familia. Hiyo haina yani historia haina chochote. Inabaki tu historia. Okay, ilikuwaje? Nimewahi kufanya hivi, nikafanya na hivi, nikafanya na hivi, lakini sasa hivi nimebadilika, nimekutana na Yesu. Inakuwa ni historia mpya. Usiogope. Mwambie mwenzako tena, usiogope. Historia ni ushuhuda, sio kifungo chako. Badilisha mtazamo wa historia. Ahadi ya Mungu ina nguvu kuliko kumbukumbu za kushindwa. Ahadi ya Mungu ina nguvu kuliko kumbukumbu za kushindwa. Aliyemwahidi anamwambia mimi sitakupungukia. Anamwambia Yoshua mimi sitakuacha, lakini uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa na sheria, uone kama sitakuchomoa hapo, uone kama sitakuwa pamoja na wewe. Nakwambia hivi, ahadi ya Mungu ina nguvu sana kuliko kumbukumbu. Mungu anapokuwa amekwisha kumbadilisha mtu akakubali kuwa shujaa, kuwa hodari, historia inabaki kuwa kama historia. Namba 3, nikamuuliza mtu, nikamuuliza Mungu, nikamwambia hawa watu umeniambia niwaambie wasiogope, lakini wapo katika maeneo gani? Baada ya kunionyesha kwamba wanakuza mambo kuliko vile ambavyo wanamtazama yeye, baada ya kuniambia kwamba kuna watu wanaangalia historia, wanajihukumu wenyewe, anasema mimi hapa nitakuwaje, ilikuwa hivi. Akaniambia watu watatu, anasema kuna watu niko tayari kuwabadilisha, kwamba yuko tayari kubadilisha. Anasema niko tayari kubadilisha maisha, historia na hali zao, lakini waangalie kutenda sawasawa na sheria ninayo waamuru, wasiogope.
Hawa watu namba 3 anasema hivi, yeye yuko tayari kukutoa kwenye shida yako. Ningesikia amina kidogo. Yuko tayari kukutoa kwenye changamoto yako. Yuko tayari kubadilisha hiyo historia yako. Yuko tayari kukukuza kwenye kila jambo unalotamani kulifanya. Lakini anasema hivi, hao watu waambie waangalie kutenda sawa sawa na sheria. Nilipofika hapo nikaogopa. Nilipofika hapo nimeogopa sana. Akaniambia, Gideon, natamani kwenda sehemu mbele. Akaniambia tu angalia kutenda sawa sawa. Nikaogopa. Mbona unasemaje? Nikakaa tu kwenye mambo ambao unataka kwenda sehemu, angalia tu kutenda sawa sawa. Unatamani tu huduma ambayo unaona kabisa hii ni nzuri, angalia tu kutenda. Anamwambia Yoshua, anamwambia hivi, mimi sitakupungukia wala sitakuacha, ila tu angalia kutenda. Amenitafakari vingi sana, anasema yuko tayari kuwatoa watu kwenye hali zao za maisha, kwenye hizo ndoa zao, kuziokoa na kuziweka huru. Yuko tayari kufanya kila kitu kwenye maisha yao, lakini waangalie kutenda. Waangalie kutenda sawa sawa. Hawa watu yuko tayari kuwaondoa. Sawa, ni muda mrefu umepita, uliotazamia patikane hajapatikana. Kwako wewe ni muda mwingi sana. Ukitazama unaona kama haya ni makubwa. Tazama ndoa unasema bora ya fulani. Tazama huduma unasema bora hata ya fulani. Kazi unasema bora hii ya fulani. Biashara yangu hii hapa imeshindikana, bora ya fulani. Anasema hivi, yuko tayari kukutoa, lakini unaogopa, haujawa hodari, haujatenda sawasawa na zile sheria anazokuamuru. Anapokutafuta kwenye zile sheria akuone, yuko tayari kukuondoa, yuko tayari kufanya marejesho, kufanya upya, lakini anasema waambie wasiogope, hawa nao wanaweza kurudi. Sema amina katika jina la Yesu. Anasema unaweza ukarudi. Ndio kuna sehemu umeenda, ndio kuna sheria nyingine unaona kabisa hapa kuna sehemu nimefika hatua hapa nimekanyaga amri. Wewe utakuwa wa kwanza. Wafalme wengi wamekanyaga. Ukisoma kitabu cha Wafalme Samueli unagundua anakuja mfalme anakuambia akaja mfalme Uzia, akafanya Ahazi, akaja Yeroboamu. Lakini ukisoma anasema hivi, akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kuliko baba zake. Lakini akaja mwingine sema akafanya yaliyo machukizo zaidi. Akaja mwingine akafanya yaliyo machukizo zaidi. Akafanya yaliyo akayajenga maashera, akasema hivi, akaweka na madhabahu, akafanya vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Kwa wewe kukanyaga sheria, kuingia kwenye hatia sio tatizo, sio wa kwanza kuingia huko, lakini kurudi sasa. Ukisoma Wafalme anasema akafa katika tabu ile bila kumkumbuka Mungu, bila kurudi. Lakini waliokuwa wazuri ananiambia hivi, akaenda kwenye sheria walizozifanya. Soma Mfalme Asa, baba zake, akaangalia kutenda sawa sawa, Mungu alimfanikisha. Aliyekubali kutembea kwenye zile sheria, Mungu alimfanikisha. Mfalme ambaye alikataa kutembea katika zile sheria, Mungu alimwacha atembee kwenye vile ambavyo anavijua. Akaniambia hivi, kuna watu mimi niko tayari kuwachomoa, kuwachomoa huku, kuwachomoa. Niko tayari kuwachomoa kabisa, lakini waangalie kutenda sawa sawa na sheria zangu. Wamekuwa wakiziacha, kila nikitazama kuwachomoa siwachomoi. Kwa sababu gani? Hawajaangalia kutenda na zile sheria. Akaniambia Gideoni, tenda tu sheria, shika tu maagizo. Kuna sehemu natamani kufika, nasema yes, nimekuwa nikimwomba Mungu natamani kufika sehemu, nataka nifike sehemu. Nikamwambia Mungu umenitoa huku basi umeniweka hapa. Natamani basi nifike sehemu. Nasema angalia kutenda. Watu wa Mungu, Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yetu na hali zetu, ila pale tunaporudi kwenye neno, sheria na maagizo. Simama kwa miguu yako nikuonyeshe vitu ambavyo amenionyesha kwenye namba 3. Simama kwa miguu yako. Kuna vitu amenionyesha namba 3 hapa mpaka nimeogopa. Watu ambao wako tayari kutenda, kutembea katika sheria, anasema au wanaweza. Wale ambao walikuwa wamekanyaga wakati mwingine sheria, upo kwenye dunia ambayo imejaa changamoto, anasema uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, uangalie kurudi kwenye zile sheria anazokuamuru, uangalie kutenda sawa sawa na vile anavyokuamuru. Acha maisha mchanganyo. Yuko tayari kukurekebisha, kukupa ndoa nzuri, kukupa biashara nzuri, kukupa kila chochote unachokihitaji. Anasema mimi niko tayari kufanya, lakini hawa watu hawako tayari Kutembea. Ndio maana namwambia Yoshua, uangalie kutenda, mimi nipo pamoja na wewe, sitakupungukia, mimi sitakuacha. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Lakini haya yote anasema hivi, mimi sitakupungukia endapo utakubali kutembea kwenye zile sheria ambazo ameziamuru Musa. Mimi sitakupungukia kwa sababu umekubali kutembea kwenye zile sheria ambazo ameziamuru Musa. Mimi siwezi kukuacha kwa sababu umekubali kutembea kwenye maagizo ninayokupa. Mimi siwezi kukuacha endapo utakubali, endapo utakubali, endapo Yoshua utakubali kutembea katika maagizo, mimi siwezi kukuacha. Akanambia vitu vichache sana, vitu vinne. Akanambia wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuanguka. Kuna watu ambao Mungu anatamani kutoa, lakini amekuwa ni mtu anatembea katika sheria, anafika hatua anainuka na anaanguka. Anasema hao watu wasiogope, wawe hodari, wanaweza wakarudi tena kwenye nafasi. Akanambia kuna watu ni watu wa kuamka na kulala tena. Kwenye mambo ya kiroho amekuwa ni mtu wa kulala. Mungu yuko tayari kukuinua, yuko tayari kufanya, lakini mambo ya kiroho umekuwa ni mtu wa kulala na kuamka tena. Unafanya tu unaamka tena. Lakini amesema wamekosa mwendelezo, wanafanya kwa msimu. Anafanya vile vitu, anatii kwa msimu, anafanya tu kwa sababu ya msimu fulani. Msimu ukiisha naye anaenda pembeni. Anamwambia Yoshua, uangalie kutenda sawa sawa na vile ambavyo sheria yangu imekuamuru. Namba 4 na mwisho akasema wamenitafuta walipokuwa na mahitaji au shida, lakini baada ya kutendewa wamerudi nyuma. Kaogopa sana. Akasema wamenitafuta baada ya kuwa wana mahitaji yao, lakini baada ya kuwa nimekwisha kuwatoa. Asafu wachache madhabahuni. Tamani tu tuombe na mtu mmoja ambaye anatamani Bwana asimpungukie, ampe ujasiri tena zile sheria ambazo ameziamuru ili ziweze kutokea. Hawa watu wameniumiza sana. Wamekuwa ni watu ambao wamemtafuta Mungu tu alipokuwa na shida. Baada ya ndoa kukaa vizuri amemwacha. Haratasanembo. Baada ya kupata kazi umemwacha, umemwacha. Umeangalia kazi. Baada ya kupata watoto ukasahau, ukasahau tu. Ratasetai. Nasema usiogope, Mungu anakusaidia tena. Usiogope, Mungu anakutoa tena. Ni kweli ulikanyaga, ni kweli kuna sehemu ulifika hatua ukalala, lakini anasema hivi hao watu wasiogope, wakinirudia mimi. Watu wamekuwa ni wa kuinuka. Anafanya tu mambo ya kiroho kwa msimu, msimu kisha analala.
When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak. And I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak.